Nakupenda kwa sababu unajiamini na umependwa na kijana mdogo. Kijana mdogo, what do you mean? Mi na Aaron tunalingana. Sema kwa sababu jamii yetu imeshatujenga kuolewa na mababa zetu. Like, yani niolewe na baba, unajua baba au bosi. Yani kwa macho ya jamii yetu ili hii ionekane ni ndoa, ni watu ambao lazima, yani especially mwanamke lazima aolewe na baba. Naposema baba ni yule mtu ambaye anaweza anakucontrol kwa sababu ya umri wake, anaonekana ana busara, kumbe kuna watu wana miaka 60 na still they are foolish, yani ni hamna kitu kabisa. Kwa hiyo wisdom ya mtu sio umri, licha ya kwamba jamii yetu ndio imetujenga hivyo. Unaenda kutafuta baba ambaye huwezi kukaa naye mkazungumza, hawezi kuwa rafiki yako, yani ni amri, ni baba na of course pia nafikiri mnawaitaga baba baba kwa maana ya baba kabisa yani, yeah. Kwa hiyo sijaolewa na kijana mdogo, ila nimeolewa na kijana mwenzangu, kwa sababu sisi wote tuko 40, so wote ni vijana, yeah. Lakini natamani sana wasichana wangeweza na hii inakuja pale pale once mwanamke anapokuwa na mindset ya utegemezi, hapo ndo maana anatafuta kama insurance. Anapoolewa anatafuta mtu ambaye ana uhakika kwamba anaweza kumtunza kiuchumi. Yeah, kwa hiyo either kama sio baba, kama sio mtu ambaye ana umri wa baba yake au babu yake, basi atakuwa ni bosi, ni mtu ambaye ana hela nyingi, sawa, ana hela nyingi au ana hela yeye either hana kabisa au anaacha kazi yake aliyokuwa anafanya, hata kama ilikuwa inampa kipato kidogo, mwanamke ataiacha kwa sababu amepata mwanaume ambaye ana vijihela kidogo, yeye ataenda pale, atakaa pale. Sasa hiyo ndio inaonekana ni ndoa. Lakini kwa upande wangu, this is my opinion, ninachokiona ni kwamba wanawake wengi wanashindwa kuenjoy kwa sababu kufurahia hizo ndoa eh. Labda element moja ni hiyo ya kwamba wanapewa hizo hela na matumizi ambayo angeweza kutafuta ye mwenyewe, angeweza kupata hata hela nyingi kuliko hizo anazopewa za matumizi. Kuna wanaume wana hela lakini mmoja tu kaandika hapa na nimeiposti kwamba anatupa tu hela ya kula. Kwa hiyo sasa unakaa kwenye ndoa kwa ajili tu ya kuachiwa hela ya kula, nayo ni shilingi ngapi anakuachia mwanaume? Labda ni 10,000 kwa siku au ni 20,000. Kwa hiyo utaishi maisha yako yote ukisubiria hiyo wanaita kodi ya meza. Hayo ni maisha mabaya sana. So mi nafikiri na hiyo ndio mimi ninaamini kwamba inapaswa, kwa kuwa sisi wote tuna uwezo wa kutafuta maisha kwa maana ya kutafuta pesa. Unachagua mume ambaye na yeye ana uwezo wa kutafuta pesa, yaani mnakutana, sio baba yako wala sio bosi wako, ni partner wako ambaye na yeye anajua kutafuta maisha, anajua kutafuta pesa, na wewe unajua kutafuta pesa. Kwa hiyo hapo mnapoingia kwenye mahusiano yanakuwa yana urafiki zaidi yani kuna ukaribu fulani wa pekee sana ambao mnakuwa nao wa urafiki, yani ni mume lakini ni rafiki, ni partner, mnaongea, mnabadilishana mawazo, mnapiga story, mnaongea, mna plani lifestyle yenu mnayotaka kuishi. Lakini kwa sababu ya hiyo mambo ya kuolewa na baba au na bosi, unakuta mwanamke yeye yani kama bubu tu, yeye anasubiri tu amri, aambiwe fanya hiki, fanya kile, fanya hiki. Yani I say hayo maisha ni magumu sana. Of course najua ndio walioishi baba zetu, si babu, bibi zetu, mama zetu. Ndio maana mi nilisema sitamani ndoa aliyoishi mama yangu, kwa sababu nimeshuhudia. Kwanza baba alikuwa anatoka anaenda zake safari huko, anakaa mwaka miaka miwili mitatu, akija anaacha kitu, akienda tena akirudi mtoto alishazaliwa anaacha kingine hivyo. Ah, no way! Nikasema ah, no, hii sio maisha. Mamangu aliweza kuishi na yeye sisemi kwamba naona tu aliteseka, yani naona kama hajaenjoy maisha ya ndoa, right? Kwa mimi ndio maana nikasema haya sio maisha ninayotaka, yani kuna ni sio maisha ningependa. Yeah, kwa hiyo Ndio hivyo natamani tu kwamba wasichana wangekuwa wanaweza kuona kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo vimekuwepo mila na mila za karne na karne. Olewa na kijana mwenzio, mm? You can talk, you can laugh, you can plan, you can, yani hivyo. Kwani unaenda kutafuta baba yako na bosi wako, wewe unataka tu kupokea maelekezo kwa sababu za uvivu au kwa sababu gani? Why? Anyway, kwa hiyo nafikiri nimeeleweka eh?